Yes, bwana uko vizuri. Sasa kama uko vizuri, Mungu ni mkuu. Kikubwa ni kuendelea kutafuta maisha kwa uangalifu na kuwa makini na vile ambavyo tunakuwa tukivifanya. Hili hapa linahusiana na hilo ambapo kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kuna video inayosambaa ikimuonyesha mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert akiwa anachoma gari aina ya Mercedes Benz, gari ambayo 2021 kwa maana ya 2021 tuliona gari hiyo alipewa zawadi na mchungaji maarufu nchini Joe Dave. Sasa kwenye video hiyo Gozbert anasikika mwenyewe akielezea kwamba ameamua kulichoma gari hilo bila kueleza sababu ya msingi, na amesema muda utakapofika basi Mungu akimuongoza atazungumza vyote ambavyo yeye anaona ni sahihi. Gumzo ni kubwa mitandaoni, kila mtu anasema lake. Wapo wanaodai kuwa huenda tukio hili sio halisi, wengine wanadai kuwa ni kiki tu, huku wengine wakidai kwamba huenda ana video ya wimbo wake mpya ambayo anataka kuitoa. Kama tunavyofahamu ya kwamba Gozbert amekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu, na wapo wanaodai ya kwamba toka apewe gari hiyo na mchungaji Joe Dave, Gozbert amepotea kabisa, na mengine mengi yanayozungumzwa kuhusiana na tukio hilo. Na jibu la kitendawili ni Gozbert mwenyewe. Hebu tuendelee kusubiri tuone Gozbert atajibu nini kuhusiana na hili. Ngasa TV inaendelea kumtafuta Gozbert kufahamu undani wa tukio hilo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe Ngasa Online TV ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo tunakuwa tukiziweka hapa kwa maana ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tuna ukurasa wetu wa YouTube, tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Ingia pale, subscribe, alafu mambo yote yanakuwa fresh.